Kwani tulizungumza mimi na wewe swala la kwenda kuvimba pale, kwenda kubadilisha sura?
Umekutana nini tena?
Wewe Locha. Hivi wewe mwanaume una akili timamu kweli wewe? Unaenda wapi? Naongea na wewe, kaa. Nisubiri nini?
Sasa unavyofika tunaanza kupiga makelele, hata salamu hamna.
Salamu ya nini? Kama unaona salamu mali, kapange mafungu barabarani, uuze upate pesa za kunyolea ndevu wewe. Nahitaji pesa matumizi ya mtoto Locha.
Mke wangu yupo juu.
Mke wako yupo? Unasemaje wewe? Yaani mtoto huyu toka yupo tumboni, hujui hata shilingi 100 mpaka amekuwa. Nahitaji pesa ya matumizi ya mtoto Locha. Hivi unanijua vizuri wewe?
Sasa unapiga kelele tu kabla hata ya salamu.
Nipige kelele wapi? Nataka pesa.
Baba, naomba hela ya shule.
Hayo mambo tutayazungumza baadaye.
Hakuna kuzungumza, nasema hivi, nahitaji huduma. Hapa hatoki mtu.
Njoo huku, njoo njoo huku.
Hivi wewe?
Njoo huku.
Hakuna, mimi siendi popote. Kaa chini. Usinizingue, nakwambia usinizingue, kaa chini. Nahitaji huduma leo. Leo sijaja kucheka na wewe, nahitaji huduma ya mtoto.
Hebu njoo, njoo, njoo.
Mpaka hapa ujue anakula nini, anavaa nini.
Mke wangu, umerudi eh?
Kuna nini?
Eh?
Kuna nini?
Tumepata mgeni mke wangu.
We dada wewe.
Dada karibu.
Mgeni.
Sina shida karibu yako. Kaa kimya, siongei na wewe. Naongea na huyu hapa. Alafu haya mambo hayakuhusu.
Hai, Rocha, kuna nini?
Nahitaji matumizi ya mtoto niondoke faster.
Nataka kujua kuna nini hapa? Mbona mtu anakuja nyumbani kwangu anapiga piga makelele, kuna nini?
We dada usiniambie kelele, kaa kimya wewe.
Wewe dada nawe.
Kaa kimya wewe.
Wewe dada, wewe dada jishikilie wewe.
Unajua uchungu wa mtoto wewe.
Wewe dada jishikilie wewe.
Hivi kweli umezaa kweli wewe?
Jishikilie wewe nakwambia. Nakwambia jishikilie.
Najishikilia ndio. Kama nisingekuwa nimejishikilia nisingefika hapa.
Rocha, kuna nini?
Dada kaa kimya.
Nataka niambie kuna nini?
Locha, nahitaji matumizi ya mtoto.
Huyu mtoto wa nani?
Nahitaji matumizi ya mtoto Locha.
Rocha, mtoto wa kwako.
Huyu mtoto wa huyu kaja naye huyu. Huyu.
Wewe unaongea nini wewe?
Eh?
Huyu mtoto wa nani wewe unaongea nini wewe?
Rocha.
Dada sikiza nikwambie, huyu mtoto huyu ni wa huyu mwanaume asiyekuwa na haya. Kwa taarifa yako, nahitaji matumizi ya mtoto niondoke.
Loche.
Nahitaji matumizi ya mtoto niondoke Locha.
Eh? Mke wangu.
Unajizima data si ndio eh?
Mimi huyu simfahamu.
Naomba pesa ya matumizi ya mtoto.
Rocha, unataka huyu dada anachokiongea ni uhakika na wote.
Hivi dada wewe, dada kaa kimya ujue.
Dada, naomba ujishikilie.
Dada nitakuumiza dada wewe.
Uko nyumbani kwangu hapa.
Nitakuumiza dada wewe.
Dada, unaniletea mcharuko nyumbani kwangu.
Bwana wewe, nyumbani kwako, nyumbani kwako, nyumbani kwako.
Unaniletea wenda wazimu nyumbani kwangu mimi.
Hata kobe ana nyumba dada wewe.
Basi ondoka,
Sikiza
Umekuja kuniletea makaba
basi ondoka.
nikwambie Locha.
nyumbani kwangu.
Sikiza nikwambie, ninaondoka.
Rocha, nakuuliza umekuja kuniletea makaba nyumbani kwangu?
Huyu simjui mke wangu, mimi simjui huyu.
Umjui kitu gani? Umjui kitu gani?
Yaani huyu anijui vizuri huyu.
Yeye mwendawazimu ameruka nyumba ngapi huko amekuja hapa?
Sikiliza Locha, ni kwa makini sikiliza. Ninaondoka. Leo nimeongea kwa maneno, nitakavyorudi nitaongea kwa vitendo. Alafu kaa na huyu mshangazi wako, muonye afunge mdomo wake.
Rocha.
Ondoka wewe. Mke wangu, mimi nitakuwaje na mwanamke kama yule ana nywele bandia? Si unamwona?
Locha. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mtoto ni wa kwako? Unataka kuniambia huyu mtoto ni wa kwako Locha? Umalaya wote wa uliofanya mume wangu hujatosheka tu, bado umeamua kuja kuniletea na watoto nyumbani kwangu, si ndio?
Hapana mke wangu, mimi siwezi kukufanyia hivyo.
Kwani unanifanyia hivi lakini Locha, kwani unanifanyia hivi wewe? Hivi ameruka nyumba ngapi yule mwanamke mpaka amekuja hapa?
Yule ni chizi, mke wangu, yule ni chizi. Si unajua mke wangu, angalia mtoto wenyewe hata hafanani na mimi hata kidogo. Mimi unaona nilivyo mimi mnene, afu ye mbao mbao, afu mimi mweusi ti. Si unaona yule kidogo ni mweupe mweupe mke wangu. So, mimi yule sio wa kwangu.
Wewe inahusiana nini?
Kabisa.
Yule mwendawazimu ameruka nyumba ngapi mpaka amekuja hapa? Ameruka nyumba ngapi yule? Locha, unaniletea habari za kijinga eh? Unaniletea mambo ya ajabu ajabu nyumbani kwangu eh? Hivi Locha wewe vipi?
Hapana mke wangu.
Mimi unanikera, yani Locha unajua unaniuzi wewe mwanamume unanikera mimi.
Si mke wangu na
Mbona unanifanyia mambo ya ajabu hivi?
unaumiza mke wangu.
Unakuja kuniletea mcharuko nyumbani kwangu Locha. Locha, kwa nini unakuja kuniletea mcharuko nyumbani kwangu Locha?
Subiri basi nikwambie mke wangu, subiri nikwambie basi.
Kwa nini? Mimi unanikera.
Ujue mke wangu
Ah, bana toka hapa mshenzi wewe. Toka.
na kupikia chakula kizuri jioni.
Bwana kusikiliza, maana imekuwa ni simu ya ghafla kishenzi. Sasa nikaona bwana mimi nisifanye mambo yangu nije kukusikiliza wewe.
Kifumba. Yaani mpaka sasa hivi hapa sielewi nifanye nini. Huwezi amini Selina karudi tena.
Eh?
Selina karudi. Amekuja hapa amefuruga furuga kila kitu hapa. Akizungumza kila kitu mbele ya mke wangu kuwa mtoto yule ni wa kwangu mimi. Na mimi unavyojua siwezi, yani siko tayari kabisa kuachana na mke wangu kwa sasa hivi. Eh?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Selina amerudi tena kuleta michezo ile ya mwanzo.
Ninachokwambia ndo hivyo, yani Selina amekuja hapa.
Kwa hiyo wewe umemwambia kwamba ni kweli yule mtoto ni wa kwako?
Sijawahi mwambia. Na Selina alivyokuja mimi nimemkataa. Nimemkataa kuwa yule mimi sio mtoto wangu, simjui. Lakini kama unavyoelewa mwanamke, yani hata yeye haimuingia akilini, kwa nini asiende kumbabatizia mtu mwingine aje kwangu aje aniambie kuwa ni mtoto wake? Kwa hiyo ndo point ambayo naing'ang'ania mimi mkangu wakati wote, kwamba hakuna wanaume wengine mpaka aje kubatizia wewe.
Sawa, sasa mimi na ushauri.
Sihitaji wazo, sihitaji ushauri. Mimi nahitaji unipe namna tunafanyaje, ni nini tufanye ili tuweze kusolve hili jambo. Sio tena tuanze kupeana ushauri. Ushauri wa nini sasa hivi?
Yaani mimi nakwambia nina wazo, nina ushauri, eh? Afu wewe unaanza kunifokea. Afu mbaya zaidi sasa bado hujajua kitu gani ambacho nataka kukizungumza. Haya, wewe unajua kitu gani ambacho nataka kuzungumza? Haya, tufanye sasa, sitoi sasa huo ushauri. Umeniita kwa sababu unaniamini kwamba naweza nikakupa ushauri. Sasa nimesusa, sitaki sasa.
Basi hebu basi fanya yameisha basi, ili tuangalie namna ya kulisolve hili jambo.
Mambo ndo hayo. Hicho ndo kitu cha kuzungumza siku zote. Huwa mtu anapokuwa anakuambia kwamba nina wazo au na ushauri, msikilize kwanza anazungumza nini. Ukishamsikiliza basi utaangalia we mwenyewe kwamba hiki kinawezekana, hiki hakiwezekani. Ndivyo watu wanavyokwenda waungwana. Umenielewa vizuri? Mimi kitu ambacho nilitaka nikushauri, nilitaka nifanye kitu kimoja. Umenielewa? Mimi nataka nimtafute mke wako, nimwaminishe kwamba yule mtoto sio wa kwako, ni wa kwangu mimi. Umesikia? Kwa sababu wanawake wana madhaifu mengi tu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikifanya hivyo, mimi niko tayari kulialia kufanya chochote ninachokiweza ili mradi aamini kwamba yule mtoto ni wa kwangu sio wa kwako, kwa niaba ya kukusaidia wewe.
Hii kama kweli vile.
Sikiliza, hapo umefika kwa mtu ambaye anaitwa Master Plan. Mimi ndo kifumba kifumbati OG, sasa ndo mimi hapa. Hilo swala kama litashindikana hapo, sio mimi. Yaani mimi niko tayari kwenda kwa mke wako, nitalia vile ninavyoweza, ili mradi tu ili swala liwe hivi.
Kweli
Au mambo.
Kifumba. Hii naona kama namna hii inaweza ikatusaidia. Hii tunaweza ukifika pale ukimwambia kila kitu kwa uhalisia na yeye ataelewa.
Shemeji, afadhali nilipokuona.
Shemeji, kuna nini kwani?
Utanielewa tu taratibu. Mimi bwana unanijua, sina tatizo lolote na mtu yeyote hapa mtaani.
Najua.
Ila tunakoelekea mume wako nitakuja kumkata shingo.
Unajua shemeji, sikuelewi kitu gani unachozungumzia.
Ndio ukae unisikilize vizuri. Labda nikupe mkanda tu mzima ili uweze kunielewa. Ni rafiki yangu sawa, najua, na wewe ni shemeji yangu. Nikaona kabla sijafanya mambo yoyote, kabla sijafanya ukatili wowote, nije nikwambie wewe. Nitakuja kumkata shingo mmeo.
Yamekuwa hayo.
Sawa, najua hujanielewa. Acha nikupe ili uweze kunielewa vizuri. Mwambie mume wako aache kumfuatilia mpenzi wangu na mwanangu.
Shemeji, ina maana unataka kuniambia wewe una mpenzi na mtoto?
Ndiyo, mimi na mtoto.
Shemeji, mbona mimi sijai kukuona, yani sijai kukuona kabisa na mtoto. Una mtoto wewe?
Sasa kwani kila kitu ambacho nakifanya lazima ukione au kijue? Hicho ndo nachokuambia sasa. Na hiyo nimezungumza kwa sababu ya heshima. Maswala kumnyampia nyampia mpenzi wangu Selina. Yaani mimi nionekane mbaya, yeye aonekane mzuri. Mimi nitakuja kumkata shingo. Mwambie kabisa sikwepeshi, sikopeshi. Mimi nimezungumza hivyo. Nenda kakae na mume wako, mwambie aache. Bila kufanya ambacho na kuelekeza. Utakuja kusikia mambo mengine.
Ndugu yangu, Mungu wa ajabu.
Aha.
Haki ya Mungu tena nakwambia Mungu wa ajabu. Wakati pale nimetoka kwako tu pap naelekea home. Kabla sijafika tu nyumbani nikakutana na mke wako huyo. Tap.
We. Aha, ikawaje sasa?
Uliza sasa kilichotokea kaka. Kwanza nilivyokutana naye kwanza nikambadilishia sura kwanza. Nikambadilishia sura. Mimi sikufichi. Kama mimi wale wanaoigiza igiza wangekuwa wana uwezo wa kunitazama, haki ya Mungu tena ningekuwa yani au tu mtu angenirekodi tu hata kile kipande ta. Mimi mwanangu nachukua tuzo mwigizaji bora.
Sasa mwanangu Kifumba nawe sasa hapo unataka nikuone sasa mtu huna akili. Kwani tulizungumza mimi na wewe swala la kwenda kuvimba pale kwenda kubadilisha sura? Mwanangu nafanya nikuone kiazi sasa mwanangu. Tumezungumza kwamba tuangalie namna ya kulisolve hili tatizo. Hasa unaenda kubadilisha sura tena.
Teremka, endelea kuongea. Yani endelea, kwa sababu mimi hatujawahi kuanza mada yoyote usinikatishe bila kuelewa kitu gani sasa nakimaanisha. Ina maana yake ninachokizungumza wewe ushaelewa kabisa ambacho nilikifanya kule ushakijua. Haya, nisimulie wewe sasa.
Basi.
Nilichokwenda kukifanya kule nisimulie wewe. Si unajua?
Basi tuendelee basi.
Au nisuse?
Usisuse basi. Si unajua?
Tuachane na hayo. Bwana, nilivyokutana naye sasa, nilivyobadilisha sura, kwanza kabisa nikamwambia shemeji, afadhali nimeona na wewe. Nenda kamwambie mume wako nitakuja kumkata kichwa. Tena aache kumfuatilia mke wangu mimi na mwanangu. Shemeji, kwani wewe una mtoto? Nikasema na mtoto wa miaka 3 hivi inaenda 4. Nilivyompiga jicho nikaona kama kuna kitu anakiwazawaza, nikasema kashaingia kwenye kopi. Umenielewa vizuri? Sasa mbona sijawahi kujua kama una mtoto shemeji? Nikasema mimi hiki kitu ambacho nakwambia ndio hivyo. Asijifanye anajua kulea yeye, mimi sijui kulea. Umenielewa vizuri? Asiniharibie mahusiano yangu. Nitakuja kumtoa kichwa. Sawa, ni rafiki yangu, lakini nenda kamwambie kama hutaki nitakuja kukuonyesha.
Lakini sasa Kifumba, plan yako ni nzuri, lakini unaona kama umemtisha sana ujue.
Kaka, kwanza nilivyokuwa namuona tu, nilivyomwambia tu bwana mmeo nitakuja kumkata kichwa. Kama unajizima data, haya, tulia, utakuja kuona nitakachokwenda kumfanyia. Mimi huyo nikaondoka. Sasa nakwenda tu, nakuwa nampiga jicho kwanza hivi. Nampiga jicho naona kabisa jinsi anavyotetemeka tetemeka, nikajua
Kaelewa. Sasa Kifumba, kwa jinsi ulivyomtizama wewe unaona kuna asilimia ngapi za kufaulu hili jambo?
Hapo kwenye asilimia hapo nachokuambia ni hivi, kama sio 105, 104, kama sio 104, 103. Yaani tumeenda sana 102. Yaani manake kila kitu kimeshakuwa sawa.
100 hatujapata.
Haifiki, imeshazidi. 100 ishazidi.
Sawa.
Yaani ni kwamba yani mimi pale tushamaliza kila kitu. Wale si wanawake nishakwambia. Sasa mimi kitu ambacho nataka nikwambie, mimi sehemu yangu nishapati. Nishamaliza. Sasa wewe nenda kajikoroge koroge. Yaani akikuuliza bwana ni 1 2 3, wewe mwambie tu bwana yule mwanamke ananifuatia sana. Yaani zamani nilikuwa namtaka baada ya kukuoa wewe kipotabo na nini. Nikaamua kuachana naye. Sasa hivi anakuja kuni, yaani wewe utajua cha kumwambia. Sasa wewe pita pita huku, akuregeze regeze, maana wewe kiroporopo. Ukiferi umeferi wewe. Mimi sehemu yangu nishamaliza kwa ajili ya kukusaidia tu.
Sasa Kifumba, mimi hilo si swala shaisha.
Uiaisha isha wapi bwana, wale ni wanawake.
Mimi nishamkataa hata yule mtoto nishamkataa pale. Kwa hiyo siwezi kuzungumza tena kwamba ni wa kwangu. Kitu nishamkataa na wewe ndio mwenye mtoto. Si unajua? Lakini kama unavyoelewa shemeji yako ni chuma mama. Eh? Watu kama wale huwezi kuwapata kwenye haya magenge ya kawaida kawaida wale. Ni supermarket.
Wewe. Kumbe hujatembea sehemu za starehe kumbe. Nenda kaangalie warembo walipo. Ukitaja warembo 10 mke wako anatoka. Acha hayo, ushamuweka ndani ndo mrembo wako. Sasa cha kufanya ndo hicho. Zingatia nilichokuelekeza. Umenielewa vizuri?
Nishakuelewa.
Yani akikuuliza we mwambie tu ni wewe tu, mnyenge nyenge wanawake unawanyenga nyenga tu.
Basi poa basi. Yameisha hiyo.
Jichanganya sasa utajua ameisha maji yaishi. Ehe.
Vipi?
Tulia hivyo hivyo. Tena fadhali nipo kuona mchepuko wewe. Naomba nikuulize kitu. Hivi wewe mchepuko, kilichokufanya wewe kutoa ngwangure hizo Bila kunifahamisha chochote, kwenda kwa rafiki yangu kwenda kumfanyia timbwili bonge la fujo ni kitu gani? Kwa sababu mimi ninachokijua siku zote waga ulikuwa ukinipigia simu, shemeji, mtoto amechemka, naomba unisaidie basi nipate chochote kitu, mimi nakusaidia, kila kitu kinakwenda sawa. Wewe kiherehere gani au kipere gani kimekuwasha mpaka umeenda kufanya vitu kama hivi?
Sikiliza nikwambie wewe, usinipangie maisha ya kuishi mimi. Usinipangie, mimi nafanya chochote nachojisikia kufanya mimi. Hayo ni maisha yangu.
Unasemaje wewe?
Umesikia ama niweke loudspeaker?
Yaani wewe siku zote ulikuwa unanifuata shemeji, unanilalamikia, mimi nakusetia kila kitu, mchepuko wewe, kila kitu kinaenda sawa. Umenielewa vizuri? Leo hii unaniambia nisikupangie. Nisikupangie kwa sababu zipi na kwa lipi?
Mimi nafanya kile ambacho najisikia kufanya mimi. Alafu nilikuwa nakuona wewe una akili nyingi. Kumbe na wewe ni wale wale tu kama rafiki yako. Tafuteni kazi za kufanya. Acheni umbea, kazi kuzunguka zunguka tu, hamna cha kufanya. Kaeni chini na huyo mwenzio, tafuteni cha kufanya. Wanaume mtakuja kuveshwa madera. Ingekuwa umezalishwa, hebu vaa kiatu changu, ungefanyaje?
Eti mimi umezalishwa, vaa kiatu changu. Hivi ngoja nikuulize swali. Yule mtoto wako kama sio miaka 3, miaka 4 anayo, eh? Na yule mwanamke wake ambaye anakaa naye, yani naisi hata mwaka na nusu hana. Sasa naomba nikuulize kitu. Kama yeye amekaa naye, wewe amezaa na wewe, huo muda wote wewe ulikuwa wapi? Huo muda wote wewe ulikuwa wapi? Kwani usingekubali kuolewa naye ili ikawa hivyo? Sasa mimi kwa haraka haraka ninachokitazama hapo, huo ni wivu, eh? Huo ni wivu kwa sababu siku zote ulikuwa unatumia busara, sasa hivi hutumii busara, eh?
Sasa nisikilize kwa makini. Huu ni mwanzo tu. Picha kamili linakuja. Nitauwasha moto huo. Hautakaa uamini. Na naomba kamwambie na huyo mwenzio, tafuteni kazi za kufanya.
Ah. Sasa naomba unisikilize nikwambie wewe. Si kiupere kimekuwasha wewe? Si unawashwa na kiupere? Sasa iko hivi. Ipo siku tutakikuna. Kisha uko wewe.
Kwenda zako bwana wewe. Na bado nasema nitauwasha moto. Nafiki mkubwa wewe. Ngo.
Unasikia mdogo wangu Sada, kama jinsi tulivyokwisha kuzungumza. Yaani wewe ukienda pale, yaani mdogo wangu usiongee mambo mengi. Yaani mimi ninachotaka ujue mambo haya mawili. Kwanza nataka ujue kwamba yule mtoto ni wa kwake kweli, alafu na pale anapokaa, mimi nataka kujua yule dada anakaa wapi. Sio unanielewa mdogo wangu Sada? Mimi na imani utaniangusha mdogo wangu. Mimi nakuamini sana unajua. Haya mdogo wangu. Sawa. Basi nenda, alafu mimi utaniambia. Mimi utanikuta hapa mdogo wangu, sawa eh? Mdogo wangu usiniangushe, sawa?
Dada, yani huwezi amini nilichokutana nacho.
Umekutana nini tena Sada?
Nimeenda kule, nimemkuta mdada fulani hivi mwembamba, mweupe, mrefu mrefu kidogo, sijui ndio huyo alonielekeza.
Ana vilasa vyekundu. Mdogo wangu Sada hujakosea. Yaani mimi ndio maana nilikuwa nakuaminia. Ndio huyo huyo nilikuwa na
Sasa nimeenda pale mimi mtoto sijamuona. Ila kwa pembeni hivi nimemuona mbaba kakaa. Walivyokaa, yani kama kwenye mahusiano hivi, yani kama ni wapenzi, yani sijaelewa. Alafu nimechungulia tena hivi namuona mtoto huyo ndo anatokea.
Mtoto mdogo mdogo, huyo mtoto yukoje?
Huyo mtoto yupo ni mwembamba, cheusi cheusi fulani, cheusi manga.
Ehe, yani Sada sasa mdogo wangu nakuaminia. Ndio huyo huyo. Na huyo mwanamume naye yukoje? Huyo ulikutana naye?
Huyo mwanaume yupo ana madevu madevu hivi, hapa ana upara, suruali kavaa la matobo mani kama makacha makacha, makacha yake imeisha.
Sada, Sada, twende pole pole kwanza Sada. Tusivurugane. Niambie vizuri. Umesema huyo mwanamume amevaa nini? Amevaa nini?
Kavaa suruali fence yani yenye makacha, t-shirt lake la blue.
Sada wewe, Sada yule mme wangu Sada, bana tutaongea.
Dada, we dada.
Tutaongea.
Mama yangu. Ni nini tena? Na mimi umbea mwaka huu. Nyangu macho.
Selina mpenzi wangu, naomba tu nipe nafasi nyingine na imani nitazingatia huduma zote za mtoto. Taweza kumhudumia jinsi inavyohitajika.
Rocha, unajua nimekuvumilia nimechoka. Wewe ni mwanamume gani usiyekuwa na aibu wewe? Nimekubeba haubebeki, unipi hela na kubeba haubebeki. Unajua nimechoka na tabia zako Rocha. Sihitaji msamaha wako Rocha. Naomba utoke nyumbani kwangu, ondoka, nenda kwa huyo mwanamke wako. Na kama unataka tuelewane, naomba uhudumie huyu mtoto.
Lakini Selina,
naomba niache bwana.
Mimi nahitaji tu huduma zote nitazingatia, lakini ninachohitaji tu naomba usiwe unakuja pale nyumbani mara kwa mara.
Hivi wewe ni kichaa umetoroka Milembe? Eti. Unajua nimechoka tabia zako wewe. Unataka mtoto nilee peke yangu eti? Wewe ule bata na mshangazi wako. Wewe unanijua vizuri Rocha, unanijua vizuri kabisa. Mimi ni mkorofi kuliko unavyonijua wewe. Sasa naomba ukae na huyo mwanamke wako. Kabla sijaamsha mashetani yangu ya Kinyiramba, nitakuja kufanya vurugu. Hautakaa uamini macho yako. Nasema toka nyumbani kwangu, nenda kwa mwanamke wako. Niache mtoto huyu nitamlea.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu kweli. Kweli mume wangu. Mume wangu hakunifanyia hivi kweli mume wangu. Ina maana mume wangu. Unataka kuniambia mtoto kweli ni wa kwako? Mtoto ni wa kwako. Mume wangu kweli ni kweli hujiheshimu lakini. Kwani hujiheshimu wewe? Kwani hujiheshimu? Kwani hujiheshimu? Mume wangu, ni mangapi nimekufanyia wewe? Saa ingine ndani unipi chakula, mimi nakuvumilia sasa. Nakuvumilia. Nakuvumilia wewe. Uwezo wa kunifanyia hivi mume wangu, uwezo wa kunifanyia hivi mume wangu. Unajua nilipokutoa wewe. Unajua nilikokutoa hapa polisi mimi na huyu mwanamke kweli mume wangu kweli. Mume wangu kwa nini uko hivi? Kwa nini hujiheshimu wewe? Kwa nini hujiheshimu? Sitaki usinisogelee. Rocha usinisogelee. Usinisogelee kabisa. Usinisogelee nakwambia. Usinisogelee.
Dada. Dada. Kitu usichokijua kuhusu huyu mwanaume. Huyu mwanaume ni nyoka, tena hakufai hata kidogo. Tena ni sumu kubwa ambayo inakuua taratibu.
Ishia hapo hapo. Wewe unajua nini kuhusiana?
Sasa fedhuli mkubwa wewe. Unaongea nini? Unaongea nini Rocha? Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Unajaribu kusema nini wewe?
Wewe ni muuaji. Wewe ni mwanaume, hufai kuitwa mwanaume hapa duniani. Dada, huyu mwanaume hakufai hata kidogo. Sikiza nikwambie Rocha. Kitu usichokijua kilichopo nyuma ya pazia. Huyu mtoto unayemuona huyu sio mtoto wako na hawezi kuwa mtoto wako never.